Akiongea kwa niaba ya IGP, Kamishna wa Polisi Benedict Wakulyamba amesema jeshi la polisi limepata pigo kubwa kwa kuondokewa na askari wake wawili ambao tayari lilikuwa limewaandaa kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na mali zake.
Msiba huu umeacha pengo kubwa. Nimekuwepo kwenye utawala, nafahamu kupotelewa na askari mmoja ni pigo kubwa sana. Askari mmoja unayemwona barabarani kule, taifa limechukua jukumu kubwa la kumwandaa kuwa askari kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo anapopotea, anapotoweka, tena katika mazingira ambayo hayakutegemewa, hayakutarajiwa, ni pigo kubwa sana.
Lakini nao baadhi ya ndugu walioshiriki katika misa ya kuaga miili hiyo wamekuwa na maoni tofauti juu ya kifo cha askari hao wawili.
Guswa, tumeumizwa sana kwa sababu safari ya kifo haina taarifa. Tumepata taarifa za ajali yao. Kwa ujumla familia tumeumia sana, lakini yote tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Kwa mara ya mwisho Agnes amekuja mwezi wa 10 wakati mamake amevunjika mguu, alikuja kumtibia hospitali ya Ipamba.
Marehemu Noah Semfukwe pamoja na Agnes Kiyeuyeu walifariki kwa ajali wakiwa safarini kuelekea jijini Mbeya, ambapo gari yao ilikutana uso kwa uso na basi la kampuni ya Ruinzo, na sasa miili hiyo inasafirishwa kuelekea jijini Mbeya kwa maziko. Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.